Nyinyi mkiangalia mama yetu vizuri, Susan Kihika, that's a presidential figure. Not only a governor but a presidential figure. Na juu saa mzee anataka kumaliza yake 10. Tunasema ni sawa, mzee amaliza yake 10. Juu tunaona kazi anapiga pia si chache. In 3 years tunaona anataka Kenya ikuwe Singapore. What about the remaining 7 years? Tunafaa jiulize mambo kama hiyo. So tumpe amalize kazi. Haya, hapa chini pia kwa county level, mama pia amalize kazi yake safi yenye anaendelea nayo. Naona kama saizi capitation kwa ma VTCs, kwa ma vocational training centers, capitation inaweka 30,000. Sasa sisi tunataka tunaimba two term. Akirudi atuongezee kuwe ni 60,000. Sasa akiweka capitation 60,000 two term akiingia 2027, wewe kama mzazi uko na mtoto amemaliza shule, amemaliza form 4. Yeye anamaliza tu kama ameingia pale vocational training center, anasoma, anapiga shughuli yake safi. Hauna pressure kama mzazi. Na ndio kama tunaambia wazazi, sisi angalieni vitu kama hizo. Msipigwe porojo porojo. Saa hizi kila vocational training centers iko na 30,000 capitation ambaye mama super governor ameweka.